Katika masuala ya elimu sasa, mtazamaji, kesho ni siku ya kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mtihani ya kidato cha nne KCSE iliyofanywa mwaka jana, mwaka 2015. Matokeo hayo yanakuja wakati ambapo watahiniwa na walimu wanakosa ari ya kusherehekea ushindi kutokana na mtindo wa Wizara ya Elimu wa kutotoa orodha ya shule na watahiniwa bora. Frank Otieno ana taarifa hiyo.
Watahiniwa wapatao 500,000 walifanya mitihani hiyo mwaka jana inayotimiza miaka 31 tangu mfumo wa elimu ya 844 kuanzishwa nchini Kenya. Shangwe na hoihoi zimekuwa desturi kwa washindi wa mitihani hiyo katika miaka ya nyuma. Mawaziri waliohudumu katika Wizara ya Elimu wakiwemo marehemu Profesa George Saitoti na Profesa Sam Ongeri waliipa mitihani hiyo sura ya ushindani kwa kuorodhesha washindi katika ngazi tofauti tofauti.
Number one.
Hata hivyo, mambo yalichukua mkondo mwingine alipokuja Waziri Profesa Jacob Kaimenyi katika serikali ya Jubilee ambaye alipiga marufuku mtindo huo wa kuorodhesha shule bora. Marufuku hiyo sasa imewanyima wazazi, watahiniwa na walimu fursa ya kufurahia jasho la ushindi. Waziri Fred Matiang'i ameshikilia uzi huo huo na kwamba alipotangaza matokeo ya watahiniwa wa darasa la 8 wa mwaka uliopita
So these are the results.
hakutangaza shule bora wala mtahiniwa bora. Mgomo wa walimu uliodumu wiki 5 katika muhula wa mitihani hiyo mwaka jana bila shaka ni swala la kujadiliwa na wadadisi wa masuala ya elimu baada ya Waziri Matiang'i kutangaza matokeo hayo hapo kesho. Ilivyo desturi, ili kupokea matokeo, watahiniwa watatuma nambari zao za mitihani, yani index number, kwa nambari ya arafa 22252. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.